Zenu, natumai mtakuwa mwazima wote, nawapenda, na kwa mara nyingine tena tunakutana. Nataka tu moja kwa moja, sitaki kuwa na maneno mengi kwa sababu vitendo ndo vinavyohitajika na sio maneno. Kwa naomba leo moja kwa moja tuende kwenye point. Nataka nizungumzie kuhusiana na uke kujamba. Hii uke kujamba ni tatizo ambalo liko kwa wanawake wengi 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 mno, na hii ni tatizo ambalo lipo, ila pia katika mahusiano linajitokeza kwa mara nyingi sana. Hii inatokana na nini? Kwamba asilimia kubwa wengi unakuta mwingine anapokuwa labda akatoka kwenye uzazi, lakini pia sio sababu ya msingi sana. Unakuta wengine ndo hao wenye uke wenye maji kwa lugha rahisi, maana wengine tu wanatumia lugha ngumu kusema wenye mabwawa, lakini sitaki kutumia hiyo lugha maana nitakuwa nawakwaza watu. Okay. Ila pia inatokana pia na styles ambazo wanaume wengi wanapenda, hasa wale ambao wanataka kuiga wazungu, ambapo unakuta kaka style nyingine unakuta ni ya ajabu, lakini kwa sababu mwanaume ameshaitazama na ameipenda, anaona hii nitaifanyia majaribio kwa mwanamke wangu, lakini hajui kwamba ile style inamuumiza na inamkwaza mwanamke wake, kwa sababu mwanamke ambaye ametoka tuseme kwenye nini, anayehitaji kuingiliana na mwanaume wake, mwanaume hataki kutumia zile styles ambazo anajua kabisa. Hasa tuchukulie mfano kwa hao waliozaa, kwamba unakuta okay, ama kuna waliozaa na kuna ambao wana uchi mpana, unakuta uchi wake muda wote unakuwa kama umelegea. Kwa hiyo mwanaume hutakiwi kutumia zile staili ngumu ambazo zitamfanya yeye azidi kuwa katika wakati mgumu yeye, kwa sababu uke unapokuja swala la kutoa sauti huwa inamkata mudi mwanamke, hata kama akiwa na spidi ya kiasi gani, inamharibu kisaikolojia kwamba anakosa pause. Kwa hiyo wewe mwanaume unatakiwa uangalie kama kuna staili ambayo unakuta mwanaume anataka amtanue mwanamke miguu mpaka mwisho, kiasi kwamba ile huwa inamdanganya yeye kwamba akifanya vile ataweza kufikia kina cha mwanamke, hasa wale wenzetu wenyewe. Unajua asilimia kubwa naona wanaopataga tabu na kukutana na hizi changamoto ni wale wenye uume mdogo, lakini mwanaume mwenye uume mkubwa, vyovyote ambavyo yeye atakuweka yeye kwake itakuwa sawa, kwa sababu atafiti pale anapopahitaji. Lakini hizi heka heka asilimia kubwa wanakutana nazo wenye uume mdogo. Si kwamba nawasemanga kwamba labda mada nawazungumzia wao tu, hapana, ila najaribu kuliweka sawa ili kutokana na kwamba situation ambazo wanazipitia, kwamba anahitaji amtanue mwanamke miguu, mguu kushoto, mguu kulia, kwa pale katikati, wakati yeye anapokuwa ana punch, na kutokana na kwamba uume wake ni mdogo, kwamba unakuwa chini haufiki kwenye kina, na bado huku juu hewa inaingia. Kwa ile hewa ambayo inakuwa inaingia inasababisha uke kutoa mlio. Kwa hiyo unatakiwa ujue kwamba hii style, yani ukishaona hivyo unatakiwa ujaribu kubadilisha style. Kwa ndo kama vile unazungumzia kwamba unaweza ukatumia flat screen, hata TV ya chogo, ukajaribu kubadilisha style kuhakikisha kwamba mwanamke wako ana enjoy kile tendo ambacho mnakifanya. Kwa kuwa ukisema kwamba udili na hicho ambacho unazidi kukifanya, na maana utakuwa unajiridhisha wewe pekee na si yule mwanamke ambaye naye anahitaji kufurahia tendo, kwa sababu raha ya mapenzi ni kuridhishana. Wewe uniridhishe mimi na mimi nikuridhishe wewe, ili kusudi hata kama inatokea emergency unakutana na mtu tofauti na mimi, wewe unikumbuke mimi kupitia vile ambavyo tunavifanya, kwamba huwa nakuridhisha, unaniridhisha.
Lakini kama ndo kila tukikutana unatolea hizo staili zako ngumu, nataka nipige sijui msamba, sijui kufanyikaje fanyikaje, kwa unakuta yani au mwingine atataka ubinuke kichwa chini, miguu juu, utanue miguu kama unaenda kucheza karate. Ile inakuwa haileti maana, kwa sababu wengi huwa wanaangalia wacheza show kwamba anapokuwa anacheza show vile kwamba na staili azitumie zile zile kucheza kitandani, wakati nilishazungumza kwamba mziki ni mziki, mapenzi ni mapenzi, kwamba kiuno cha mapenzi kitabaki kuwa kiuno cha mapenzi na kiuno cha mziki kitabaki kuwa kiuno cha mziki. Sidhani kama hivi vitu vinaweza vikaja kuingiliana hata mwaka mmoja, haiwezi kutokea. Na maana kuna staili nyingi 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 ambazo tunaweza kutumia kuhakikisha kwamba tunakaa sawa. Unaweza hata ukaona kwa kuwa umeona hapa nimetanua miguu mpaka mwisho, wewe mwanamke amenini, unaweza ukatumia staili ya TV ya chogo. Kwa nini tunasema TV ya chogo? Mwanamke anaweza kawa amelala, sawa, kalala kifudifudi, akafanya kama kwenye kifua kalala kifudifudi, lakini kwenye kiuno amegeuka upande. Anapogeuka upande, lazima mguu mmoja atakuwa kakunja, mmoja anakuwa kaunyoosha. Anapokuwa amekunja mmoja, mmoja amenyoosha, lazima uke unakuwa umekuja upande wako kwamba unauona. Kwa pale unapouona kwa wewe mwenye uume mdogo, inakuwa ni virahisi kuingia na kuhakikisha kwamba kile ambacho wewe unakikusudia kinatimia kwa wakati wake na si vinginevyo. Lakini ukitumia staili ile, ina maana utakuwa umemkwaza yeye, umejikwaza wewe mwenyewe, hamtafurahia tendo, mwisho wa siku itakuwa ni karaha na hakuna raha tena zaidi ya hapo. Lakini ukihakikisha kwamba umebadilisha style, yaani kuna style ambazo unaweza ukamweka mwanamke na ukahakikisha kwamba amebana uke na wewe ukaweza kufiti vizuri ndani na ukafurahia yale mahusiano yako pasipo kukwazika. Kwa nini usitumie hiyo? Kwa nini usijaribu kuhakikisha kwamba unakaa sawa? Sababu mwingine atataka ashamuona kwamba nani, yaani nafikiri kuna mada nyingi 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 zaidi ambazo tunaweza tukazizungumzia hasa katika swala la mapenzi. Nafikiri na kwenye kipindi kinachofuata pia nitajaribu kuzungumza baadhi ya staili ambazo natakiwa kuzitumia kwa wanaume wa design zote, kwamba wenye uume mkubwa na wenye uume mdogo, kwamba kipi anatakiwa afanye, kipi anatakiwa aache. Unatakiwa ufanye nini kwa mwanamke wako ili kusudi azidi kuwa na hamu ya mahusiano na wewe, asikuchoke katika tendo. Sio mwanamke inafika stage unapomhitaji anaanza kuona karaha. Natakiwa kabla hujamwambia kwamba unamhitaji, yeye awe tayari kisha kuhitaji kwa kukuona tu muonekano wa nje, kwa kuwa jana ulimridhisha, ulimfikisha pale anapopahitaji, basi hata leo ana imani kwamba utafika pale anapopahitaji, tena ikiwezekana ni zaidi ya pale alipokuwa yeye anapahitaji. Lakini si kufeli. Tunafeli kutokana na kwamba tunakosa kujua kipi tunachotakiwa kufanya, kipi tunatakiwa kutumia ambacho kitakuwa ni sahihi kwa wakati ule ambao tunakihitaji. Lakini hasa kwa upande wa style, style hizo ni nzuri na hazina madhara. Na naomba pia nizungumzie kwenye hii style ya kulala upande ukiwa umekunja mguu mmoja. Kwanza inampa mwanamke ana urahisi wa kuzungusha nyonga yake ipasavyo. Lakini pia kwa mwanaume anakuwa kwanza ana fit, na hata kama anapokuwa ana push, ana punch, kwamba kuhakikisha kwamba anaingiza uume wake ndani na kuutoa nje, hatopata sauti ya kujamba kwa uke kwamba haiwezi kuwepo, hilo moja. Lakini pia ata enjoy na kiuno namna kitakavyokuwa kina uwezo wa kuzunguka kushoto na kulia pasipo kukaraishwa, kwamba yani mwanamke kwanza anakuwa ameenjoy, hachoki. Yani anaweza akazungusha kiuno hata kama mwanamume ana uwezo wa kwenda hata lisaa zima ama dakika 45 huko, mwanamke kwa kutumia staili ile ana uwezo wa kuzungusha kiuno ipasavyo. Ukiona hivyo, labda huyo mwanamke mwenyewe awe mvivu, lakini kwa mwanamke ambaye anajua namna gani ya kuzungusha kiuno chake na kukitumia ipasavyo, hawezi kufeli katika kipande hicho. Nafikiri Kwa leo tuishie hapa. Next week tutazungumzia kipindi kingine, namna nyingine. Mtaniambia ni kipi ambacho mnahitaji nizungumze, maana nakutana na maoni mengi, vitu vingi naulizwa, na nafikiri kati ya nilivyoulizwa vingi nimeshawapatia majibu yake. Mlikuwa nami Sasha, Sasha Love, Sasha Mapenzi, mtoto mzuri, mzuri asiyekuwa na maringo, mtoto mwenye jicho langu. Kwa leo naomba tuishie hapa. Nawapenda. Ciao.